Rais wa nchi asononeke, lazima ujisikie vibaya.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amewataka watendaji wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maji kufanya kazi kwa kasi, uadilifu na uwajibikaji ili lengo la serikali la kutoa huduma bora za maji safi lifanikiwe. Pia Waziri Aweso amemtaka Katibu Mkuu wa wizara hiyo kumwondoa mhandisi wa Malinyi aliyeshindwa kutekeleza majukumu yake. Uamuzi huo umetolewa wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa sekta ya maji uliofanyika katika mji wa kiserikali Mtumba jijini Dodoma.
Rais wa nchi asononeke, lazima ujisikie vibaya. Mimi kipindi kile rais ananisimamisha juu ya mambo yale, ananipa maelekezo. Nimetoka tu kwenye bunge usiku, mtu wa kwanza kunipigia simu mamangu. Ananiambia, nini umefanyaje? Naambia hapana, ni maelekezo nimepewa na viongozi, lazima niyafanyie kazi. Mhandisi wa maji, wewe ndio mwenye dhamana ya kusimamia mradi. Anasema mimi sihusiki. Anaosimamia ule, anasema kuna mhandisi wa Sibuso. Sasa mimi ninachokisema, wahandisi wa namna ile ambao badala ya kuipa uhai na taswira wizara yetu ya maji, hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo DG na katibu mkuu, yule mhandisi wa maji wa Malinyi aondolewe. Mhandisi wa maji wa Malinyi aondolewe. Tutamweka mhandisi wa maji ambao ataweza kufanya kazi pale. Lazima uown kazi yako, lazima ujue kazi yako ukaifanye. Sasa hivi kweli atoke katibu mkuu Dodoma au naibu waziri ndo aje kukwambia hapa eti hichi kimefanya nini? Haiwezekani. Twendeni tukafanye kazi. Kazi inayofanyika kubwa, tuoni miradi yetu kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji. Watu usimamizi wakati mwingine tuna relax. Niwaombe sana. Kazi moja ya msingi ni kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Twendeni tukasimamie, tukafuatilie. DM, we upo pale, ndo meneja wa wilaya. Miradi yako wewe wa wilaya huijui. Unasikia waziri anakuja, hata kwenda wewe huendi, unatakiwa wewe uende. Nitawapa mfano, nataka niwafundishe kidogo. Nani simama, nimekusha kusamehe. Nani huyu? Alikuwa DM Monduli. Huyu bwana. Nimemsamehe. Tulikuwa na ziara Monduli, si ndio? Au kuja hotelini?
Ndio nilikuja mheshimiwa.
Aya, tulikuwa wavokuja nikamwambia nipe taarifa kesho tunaenda kukagua huo mradi. Ulinipa taarifa, uliniambiaje tunaenda kukagua mradi upoje?
Nilikwambia mradi unatoa huduma mheshimiwa.
Haya, asubuhi tumeamka na amekuja tena, tumekunywa chai pamoja. Namuuliza tunaenda huko kwema, ukanijibuje?
Kwema mheshimiwa.
Haya, tumefika pale kwenye tenki la maji, tunatakiwa tufungue pale tuingie ndani tukakague. Ilikuwaje?
Mlinzi hakuonekana mheshimiwa.
Haya, ukaniambia kwamba ratiba yangu twende tukakague kituo cha maji pale watu wanatoa maji. Haya, tulivyofika kwenye kituo cha maji, nilivyofungua maji yalikuwepo.
Maji hayakuwepo mheshimiwa.
Wewe uliniambia anafanyaje?
Maji yanatoka.
Mimi ndio hivyo. Umejifunza nini?
Kufuatilia na kusimamia miradi kwa ukaribu.
Leo anafanya kazi nzuri. Pigieni makofi mengi sana. Simamizi, ufuatiliaji. Kwa nini kiongozi uwe muongo? Kama wewe unaweza kumdanganya waziri wako. Twendeni tukafanye kazi. Ndio maana mimi nazungumza, wengine mnapata mimi ni kiongozi, ni jalala. Twendeni tukafanye kazi. Kazi kubwa inafanyika, inaonekana, na wala hatuna wataalamu wengine. Wataalamu wetu ni nyinyi.
Kafanye kazi yenye kuonekana. Wapo vijana wanafanya kazi kubwa nzuri. DM Ngorongoro simama. Huyu mpaka ufike hiyo Ngorongoro sio jambo jepesi, yupo na MD wake wa Ngorongoro iko wapi? Wapigieni makofi mengi sana sana. Wanafanya kazi kwa kushirikiana. Huyu hao, yani huwezi kumjua huyu ni RUWASA huyu yani wote wameshikamana. Ukimuuliza huyu anakupa habari za RUWASA, huyu anakupa habari za mama. Mimi kwa kweli nikionaga vitu roho yangu baridi. Piga makofi mengi sana bana. Na ndio maana nilisema huyu nimemteua atakuwa RM, tutampa kituo. Fanya kazi. Kuna watu wanajituma. Sifa ya mhandisi wa maji si uongo. Mhandisi wa maji sijui mna maana, sijui mnafahamu. Civil engineering, civil manake ni watu. Kwa hiyo wewe engineer upo kwa ajili ya watu. Unajenga madaraja kwa ajili ya watu. Unajenga miradi ya maji kwa ajili ya watu. Unajenga zahanati kwa ajili ya watu. Kwa hiyo civil engineering maana yake wewe unatakiwa udili na kusaidia maisha ya watu. Sasa kama wewe ni civil engineering unadili na mambo ya watu, kwa nini hutaki kushirikisha watu? Nimezungumza mara nyingi, tunapozungumza RM maana yake sio regional manager, sio regional engineering. Tunapozungumza RM maana yake ni regional manager. Tunapozungumza DM maana yake ni so district engineering. DM maana yake wewe ni district manager. Na ndio maana baadhi ya maeneo mimi nateua mtu hata sio engineer na anafanya vizuri. Manager maana yake nini? Umanage people na umanage resource. Ndio uongozi. Unaweza ukawa technical mzuri wa kuunganisha maji na watu wakapata maji, lakini ukashindwa kumanage people na resource. Watumishi wako maji yanatoka, lakini watumishi wananungunika, wanasononeka, malalamiko mengi. Umeteuliwa MD, hujawahi kukaa hata siku moja kuzungumza na watumishi wako wa chini, watakupendaje? Husikilizi kero. Waziri akija watapitisha tu, bwana mkuu hivi na hivi, tusaidie hili na hili. Wewe ndio mtetezi, hamna kimbilio. Baadhi ya taasisi meka makundi, hawa wangu, hawa sio wangu, huwezi ukafaulu, huwezi kuvuka. Temba, simama, mpeni maiki. Temba, mimi nilivyotoka shule kazi yangu ya kwanza nilikuwa mbunge. Nilivyokuwa mbunge, huyu ni ODM wa Pangani, anajua mwenyewe. Umejifunza?
Sana mheshimiwa.
Mimi nimekusamehe. Ni mtendaji mzuri, najua usharekebisha. Nimeona kazi kubwa unazozifanya pale mkoani, unamsaidia DG. Rasmi leo namteua kuwa mhandisi wa maji, utampangia kituo.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Na imani utaenda kufanya kazi kubwa, utaenda kufanya kazi nzuri, na Mungu atakufanyia wepesi katika utendaji wenu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kiongozi bora ni yule ambaye anaweka mazingira kiasi kwamba watumishi wasijisikie kuhama, waone kama pale wamefika. Haya ni mambo ambayo nilikuwa nadhani tukiyazingatia tutapata matokeo chanya kama ambavyo imeongelewa katika mada zilizopita ya taasisi zetu. Yaani tumekuwa ni wazoefu wa kero za wananchi. Yaani unakuwa na miaka 10 ya uzoefu wa kero. Yaani badala ya kuwa na miaka 10 ya uzoefu wa kutatua kero, wewe unakuwa na miaka 10 ya uzoefu wa kero. Mteja anakupigia simu, eneo X halina maji, sema tumeshazoea huko. Ukae kwa kutulia. Wewe unamjibu mteja hivyo, wanajibiwa hivyo wengine. Sasa tuhame huku kwenye uzoefu wa kero za wateja, tuwe na uzoefu wa kutatua kero za wateja. Hili nalizungumza, mlizingatie sana. Imekuwa wakati mwingine ni shida Mtendaji mkuu au mtumishi wa taasisi kupokea simu ya mteja, na imekuwa ni vigumu wakati mwingine mtendaji mkuu kupatikana, inakuwa ni rahisi kumpata waziri. Yaani waziri kupatikana inakuwa ni rahisi kuliko mtendaji mkuu wa taasisi. Hii kitu haikubaliki. Sasa tumekuwa tukiliongea hili na sasa hivi tutaanza kuchukua hatua, sababu haiwezekani kila kitu mpaka waziri atoe taarifa, akupigie simu, shughulikia tatizo la leakage, shughulikia tatizo la mtu kukosa maji wakati nyinyi mpo pale. Alafu kishalishughulikia tu pale, mheshimiwa, tumekamilisha, umefanya kazi mpaka usiku, natuma clip, ulikuwa wapi muda?